Kaunti ya Busia ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti hiyo chini ya mabaraza tofauti wameazimia kujiunga na wenzao kutoka humu nchini kupinga mswada wa mageuzi katika makundi ya kidini wa mwaka 2024. Wanataja mswada huo kama inaolenga kuyaadhibu makanisa na kuvuruga shughuli za kidini humu nchini. Kwenye kikao na wanahabari mjini Busia, viongozi hao walikosoa mswada huo wakisema unarudisha nyuma hatua zilizopigwa za kidini humu nchini na kukiuka uhuru wa kutangamana na kujieleza uliokitwa kwenye katiba. Wanatishia kuwasilisha rufaa mahakamani iwapo serikali haitatupilia mbali mswada huo.
As tax of the government in terms of stamp duty.
Hii bili inazuia uhuru wa kuabudu na kushirikiana ambayo iko katiba yake. Hii bili inazungumzia kutoa ushuru kwa sadaka na gifts ambazo zinakuja kanisani. Kanisa haifanyi biashara. Kanisa is a non-profit making organization.
The bill in itself seeks to introduce several religions under one bill. And this is particularly not practicable because the issues affecting the specific religions ought to be regulated in specific legislations.
Katika eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, ukoo